Ila kwa majibu aliyemjibu Haji Manara, hakuna mwanaume yoyote aliyosapoti. Wote wamekataa kabisa. Haiwezekani mwanaume mwenzako unamsifia eti ana shepu. Hiyo kabisa so, yani Haji Manara hapo kakosea. Bora angemtukana matusi, bora angemtukania hata mama yake, hata mke wake, bora angemtukana matusi makubwa kuliko kusema Mwijaku ana shepu. Tena unajua akasemaje? Manara kaapa akasema wallahi wa billahi nawaambieni wa Tanzania, Mwijaku ana shepu. Tena akatumia Kiswahili kile, ana makalio makubwa mazuri kama Kajala. Yaani kaongea kabisa. Kwa hiyo akasema wanaume wote mwangalieni vizuri Mwijaku, mboga hiyo. Yaani hajasema hivyo, ni sawa na hilo. Sasa wewe unamsifia mwanaume kwamba ana shepu. Yaani hilo limetuuma sana wanaume. Yaani tena akasema wanaume, naombeni mnitafutieni mwanaume Tanzania ambao ana makalio makubwa mazuri yenye mvuto kama Mwijaku. Manara anasema hivyo. Kwa hiyo mimi Manara kwa hapo sijamsupport. Na sio mimi, watu wengi wamekasirika. Bugatti ni mtu mwenye heshima yake, anajua na marais, anajua na watu wakubwa. Anavyokaa na kaa mdomo, Manara kaa mdomo, kaa mdomo kata kuponza. Kaa mdomo, kaa mdomo, kaa mdomo Manara. Kaa mdomo kamenena mambo mabaya. Suko amenielewa? Unajua nimeumia sana kusikia Bugatti anasema Mwijaku ana makalio mazuri kama Kajala. Tena akasema kama Paula, kama malaika. Kasema hayo maneno media zote, mbele ya media akasema. Jameni hiyo nimetuuma wanaume. Tumeumia sana.
Tutazame sasa katika pande mbili zote, kwa maana ya Mwijaku na Haji Manara. Nani mwenye makosa? Tumeona Mwijaku mara nyingi amekuwa akimsema sana, lakini Manara juzi amesema kwamba mimi nimekuwa nikimsikiza akinisema sana, ninamnyamazia kimya kwa sababu najua yule pale bila kunizungumza mimi hawezi kupata content. Lakini anasema kwa sababu ameniongelea sehemu nyeti na anajua kwamba yeye ana familia yake na watu fulani wanamfuata, lakini maneno aliyozungumza anasema yamemkera sana, ameamua kumjibu. Kwa hiyo mwenye makosa ni Haji Manara kumjibu yale aliyokuwa akiyasema, ama makosa ni Mwijaku kuwa anamchokonoa kila siku?
Makosa yako kwa mimi naweza nikasema Manara na makosa kivipi? Mwijaku yeye huo ni ugali. Haji Manara yeye ni mkulima na magorofa na manini, yeye anapata hela kwa njia nyingine Haji Manara. Mwijaku yeye hawezi kupata hela mpaka afanyeje, atukane watu, yani kama Juma Lokole. Siko umenielewa hapo? Tukianza kumwangalia Mwijaku utokaji wake, alianza kuwa Shilawadu, Clouds na wakina Kwisa. Umbea huo. Kwa hiyo Mwijaku hiyo ni kazi mpaka atukane watu, asimange. Hadi Baba Levo alisema akiwa nani akwenye kwenye TV Ice, mpaka atukane asimange ndio apate ugali Mwijaku. Kwa hiyo nani Haji Manara angempigia simu lazima usivuke nini mipaka. Kwa hiyo ina maana Mwijaku yuko kazini.
Kutoka kumitia press.
Mwijaku anatafuta kazi. Kwa hiyo Manara ni mti mwenye matunda, inabidi atukanwe ili watu wale. Na sio yeye, Manara ashatukanwa na wengi, watu wengi wanamtukana. Sio kumtukana kwa makusudi ili watu wapate followers. Hadi Zailisa alivyoenda kuolewa na Manara, Zailisa hajampenda Manara, alienda ulionai ndani ya mwaka au ashapata jina na followers ndio alikuwa. Kwa hiyo Haji Manara ajitambua kwanza leo yeye ni hela, ni ofisi. Yeye ni ofisi, na maana kila mtu anataka apate followers kwa kutokea nani? Manara. Kwa hiyo Mwijaku anavyomtukana Manara, anamuita mzungu. Huko hapo mimi niko kwenye gorofa ili watu wazidi kumfuatilia Mwijaku. Yule ni brand kubwa.
Kauli alizungumza Mwijaku kusema Manara kwamba yeye hana fedha, anashindwa hata kumtunza mke wake kiasi kwamba kumnunulia hata dera. Lakini pia alisema achukuliwe Manara awekwe juani aanikwe. Nini maana yake? Alimaanisha nini?
Hapo Mwijaku kakosea sana. Unajua Mwenyezi Mungu kila mtu kampa ulemavu wake. Siko umenielewa hapo? Kuna mfupi, kuna mrefu, kuna mtu kilema. Kwa hiyo hata Mwijaku ana ulemavu wake na yeye ana kichwa kama nembo ya Insta. Lakini alivyosema hivyo, hilo neno siwezi kulitaja. Akienda kushtakiwa hapo inaweza ikawa kama ni kesi, japo hajatamka kile Kiswahili kizuri. Sio umeelewa? Mnavyomuona Haji Manara ni handsome boy. Kwa hiyo anavyosema anikwe kwenye jua, kila mtu anajua anaongelea nini. Lakini anapotumia jina mzungu kidogo anakuwa na stili. Anaposema niko kwenye jua, ina maana Manara mtu Mwafrika, mtu mweusi na Manara wakikaa kwenye jua, anaweza kamili jua, lakini mtu mweupe sana kama mzungu hawezi kuhimili kwenye nini? Kwenye jua. Kwa hiyo hiyo ni kama tusi. Manara kakasirika. Manara alivyokuja duniani yeye kajikuta hivi alivyo, kajikuta na ana uume, kajikuta na ndevu, kajikuta hiyo vingine vya ustaka vitafuta. Kwa hiyo unavyosema Manara anikwe, unamtukana nani? Mungu. Kwa hiyo hapo Mwijaku kakosea kusema Manara anikwe, na maana hapo kamtukana. Hilo ni tusi. Yeye hata serikali ipendi, siwezi kutaja kwamba kaongelea nini, lakini watu washajua hilo ni nini, ni tusi. Lakini sasa na pia Haji Manara Kwa heshima yake alionayo, kwa utu wake alionao na pesa zake na wazazi mjini, Sunday Manara na mama yake, kukaa akasema kwamba Mwijaku ana makalio makubwa tena ni mazuri yanavutia tena unajua akasemaje, yanafanya yanatingishika, ni mazuri. Ni sawa sawa nawaambia wanaume hiyo mboga mfano wake, japo atasema hivyo. Yaani unajua akasemaje? Kaa hapa kabisa, wallahi muangalieni Mwijaku vizuri. Ana makalio mazuri. Mimi mwenyewe mpaka navutiwa. Muangalieni hivi wanaume mumoni Mwijaku alivyo na makalio mazuri. Ni kweli upande mwingine Mwijaku inshallah mashallah akajaliwa. Hata akivaa kanzu ndio ukajua kavaa dera. Hata watu ni kweli Mwijaku ana shape. Lakini naye alijikuta. Lakini mimi nataka niwaulize watu wanaoona wani comment au Mwijaku mwenyewe anijibu, kweli Mwijaku hilo umbo ulionalo unalifurahia au unalikasirikia? Watu wata comment hapo. Ila ni umbo lake, lakini Manara hapo kakosea.
Umbo lake lakini
Ache tu wanaume walione basi.
Huenda hii ndio kana ni sahihi kumjibu vile, pengine ajue kwamba alimnyamazia, lakini ana uwezo wa kumwambia mambo makubwa zaidi ambaye anaweza kumuumiza zaidi ya hapo, kama vile ambavyo anavyomsema yeye.
Hakuna mwanaume yoyote duniani umwambie una makalio hata kama anayo akakuelewa, mwanaume anayojitambua. Hilo hajamtukana Mwijaku. Kuna wanaume Tanzania wana makalio makubwa tena ni mazuri. Mimi mwenyewe binafsi na makalio makubwa Baba Rabiat. Kwa hiyo mimi mwenyewe navaaga nguo ya ovyo ovyo. Kwa hiyo ina maana kamvimbo ninako, Mwijaku naye ana kamvimbo. Kwa hiyo natukana wengi, sio mimi, hadi Ateba mchezaji wa Simba namba 9 na ana makalio makubwa. Kwa hiyo ila Mwijaku ndio namba 1. Ila hivyo vitu sio vitu vya kunena. Kama mwanaume unamwambia we ni mzuri kama mama yako au dada yako, anakupiga makofi, mimi sio mzuri. Je, ukimwambia una shape, ina maana Manara anamtakia nini Mwijaku? Sio kwa umenielewa hapo? Uruhusiwi kabisa kumwambia mwanaume mwenzako na makalio.
Tuangalie kwa upande wa Mwijaku alichokizungumza kwamba Haji Manara na utu uzima wake pale alipo hana hata nyumba. Ni sahihi kumsema Haji Manara kwamba anaishi bila nyumba, na ambapo yeye inasemekana kwamba ile nyumba anayokaa ni ya mke wake. Ni sahihi? Na pia Manara akasema kwamba yeye ndiye aliyemfanya Dubai aijue. Kama sio yeye Manara, yule Mwijaku asingejua.
Naanza na kwa Haji Manara. Haji Manara ni mtoto wa Kariakoo. Nyumba zote ni za kwake, anaweza kaenda na kalala. Haji Manara ni star. Sio kama umenielewa hapo au bado hujanisoma? Haji Manara umaarufu alionao, kazi aliyoifanya, kaanza kuwa MC CCM na mpaka hapo kama msemaji mkuu wa Yanga na Simba. Haji Manara aweza akakoswa milioni 300 za kujenga nyumba. Haji Manara kitu ambacho waga ana kibrandi, waga ni wanawake. Anapenda sana kuonesha wanawake. Lakini Haji Manara ni mtu ambao haoneshi mali. Haji Manara wajua kwamba ni mkulima wa kilimo cha maji. Mnajua hilo? Ni mkulima mkubwa sana Tanzania, ila ajioneshi. Bugatti akoso hela. Waangalie maisha Bugatti. Kwa hiyo ina maana Haji Manara ni mtu ambao haoneshi. Haji Manara ana nyumba nyingi, Haji Manara ana maisha, ila ni mtu ambaye hataki kujionyesha. Upande wa pili, Mwijaku ile gorofa anaolionyesha 80% naweza nikasema ni kweli nyumba ni ya mke wake. Dalili zinakuja kwa Mwijaku jinsi alivyo. Kweli angelikuwa ni nyumba ya kwake, angekuwa anamuonesha wanawake kila siku, lakini anaogopa akimuonesha wanawake huyu mke wake atamfukuza. Ila dalili kwamba kile kiwanja cha Kigamboni ni cha mwanamke. Walani wakwe Wachaga, wale Wachaga ndo walimpa mtaji. Sema Mwijaku ana akili, na ile nyumba Mwijaku hajajenga yeye, ustaa ndo umemsaidia. Watu walikuwa wanaleta tofali, viwanda, wale kampuni zilikuwa zinamsaidia, huyu analeta tofali, huyu yani kama unavyoona kumpika nini tafu. Kwa hiyo Mwijaku ili gorofa akapigwa tafu, kiwanja cha mwanamke. Wakwe wamempa mtaji, yeye kaja kajiendeleza. Anachokivimbia yeye ni star. Ana kichwa kama nembo ya Insta, ndo anafanyaje? Anachojivimbia. Lakini sisi Mwijaku anatuumiza kukaa kwenye ligorofa lake la mahana ni zuri na mapajia mamilioni, mapazia mazuri, anaanza kujinadi, hala nina gorofa. Wewe ulichelewa wapi? Miaka 40 hauna hata nyumba. Mimi na miaka sasa hivi 55 sina nyumba, na niumiza mimi. Hey, sasa siongee vitu kama hivyo. Inabidi sasa seme pambaneni. Sio kama unanielewa hapo? Kwa hiyo kwa hilo Mwijaku kakosea. Upande wa pili nataka niseme hivi, Mwijaku alienda Maka, akakamata Alikaba, akaanza kufanyaje, anaitangaza nini nchi. Asiko umenielewa? Lakini hicho kitendo kwa Waislamu hawajakipenda, kwa kuwa serikali tukufu inataka amani. Ingekuwa sio serikali, Mwijaku angekamatwa na Waislamu akapigwa hata makwanzi. Huwezi kukamata Alikaba, lanatullah. Mtu akukamata Alikaba anaonesha ni wale mashehe makubwa, lakini wao hawaoneshi. Na maana Mwijaku kilichompeleka Maka, alienda kutafuta contact ya kukamata ile Alikaba ili posta zidi kuongeza followers. Kama alivyotafuta followers Kwa nani, kwa huyu nani kaka yetu huyu Haji Manara kwamba anikwe juani ili watu wazidi kumfollow. Kwa hiyo Watanzania nawaambieni, huyu kichwa mviringo, kichwa duara, chochote anachokifanya sio kusema anakifanya kwa ukweli, anatafuta contact. Yaani yeye yule hajasoma, yule hana kipaji.
Ili yale inatakiwa zungumze mabaya kwa watu waliomzidi.
Yani hiyo ni kakosea kusema huyu anikwe juani, hilo ni kosa. Na Haji Manara kusema ana mikalio mikubwa Mwijaku, hilo naye kakosea. Ni watu wazima. Ni mijitu mizima. Haji Manara ni jitu lizima. Huyu Mwijaku jitu zima. Sasa watoto hawa wanawafundisha nini?
Tazame kwa upande wao wote wawili. Wote ni waongeaji. Unadhani hii vita itaishia hapa kweli? Ikiwa huyu Mwijaku ni mwongeaji, Manara ni mwongeaji. Hii vita inaweza kaisha leo hii?
Mimi nataka niseme hivi, Mwijaku kauchokoza moto. Narudia ni tena, Mwijaku kachokoza moto, sio petroli. Moto wa yani gesi.
Yes.
Yani usicheze na Manara kwa hapa. Manara na kamdomo, kamdomo, kamdomo kalipoza Simba na Yanga, kalimsababisha Babla akatoka pale. Kama kamdomo kama Manara kalisababisha Babla akatoka. Narudieni tena, kamdomo, kamdomo kama Manara, kamdomo kalisababisha Babla akatoka Simba, kaondoka kabisa. Kamdomo kasababisha mpaka, yani nakwambia kachokoza moto. Yani hakuna mtu mumbea kama Haji Manara. So mumbea kusema eti umbea wake si wa hivi. Hakuna mtu ambaye anaweza kaongea na kera kama Manara.
Anatoa maneno mazito.
Kile ni kipaji. Sasa Mwijaku kama anataka vita viishe, achai na Manara.
Amuombe msamaha
tena, wa kumuomba msamaha ni Haji Manara. Haji Manara amuombe msamaha Mwijaku kwa kumwambia na makalio makubwa. Ila amuombe msamaha ili sisi tumuelewe. Lakini huyu Mwijaku ana mdomo kama Haji Manara. Manara ana mdomo. Manara ana mdomo. Mdomo wake sio wa kusema labda ni wa kukila watu. Ukimchokoza akilianzisha mishangazi yote ya mjini, mishangazi yote unajua si Maremdida, si kina Juma Walkole, yote wakiungana. Manara naye akasimama huyu. Manara anaua. Wewe jiulize, mtu kapata kawa bilionia, trilionia kwa juu ya kutumia kaa mdomo, kaa mdomo. Unafikiri utamweza Manara?
Unadhani kwa nini Manara alikuwa siku zote hajawahi kumjibu Mwijaku? Kwa nini sasa hivi amjibu?
Yule ni ukisikia Haji anajiheshimu na umri wake umeenda, kuna utu uzima umeshamuingilia kwenye akili yake. Kwa hiyo alikuwa kama anapotezea na akasema kabisa huyu anatafuta contact. Kwa hiyo alikuwa kama amemnyamazia. Sasa ile kumwambia wanianuke juani, kaamua kufanyeje? Kuliweka wazi. Kwa hiyo nakwambia hivi, wewe uliona kajibu nini? Kajibu kitu kidogo. Haya, kaanza Mwijaku. Mwijaku kaongea mambo mengi, alitrend. Mwijaku ka trend. Haja trend, lakini Haji Manara kasema neno moja tu. Unajua akasemaje? Mbwa aoneshe shape yake, ana shape tu kama Kajala. Angalia sasa wanavyodhalilika na nini.
Tutarajie maneno kutoka majibu kutoka kwa Mwijaku au anaweza kanyamaza hivi?
Mimi ninachomshauri Mwijaku, huu moto ni mwingine. Moto wa Haji Manara sio moto wa mafuta ya taa. Huu ni moto wa jua, gesi ile. Kile kichwa tunacho Tanzania, ukichokoza Haji Manara umechokoza nyuki. Kama yani, narudiani tena, Simba na Yanga wote wamemshindwa. Haji Manara anatisha, Haji Manara na kamdomo, kamdomo, kamdomo kaheli, lakini kale kana kumweka mjini.
Bwana, mimi Baba Labi ati kufikia hapo ni kushukuru sana.
Na mimi nashukuru pia.